Nashukuru kwa kunipatia hii nafasi. My name is Nuru Okanga, Kakamega County, Matungu Constituency, Kwarera Ward, acting MCA aspirant wa 2027. Kwanza nataka nishukuru timu ya bunge imeshinda leo. Wale wachezaji wamekuwa kwa kiwanja na wapatia 1000 waende wakunywe kikohozi. Coaches, tuonane naye. Naingia kwa mada direct. Unajua kuna watu, baadhi ya watu, sisi kama watu wa Azimio hatugonjeki. Kitu ya kwanza, tukigonjeka tunapigia Ezekiel simu, anatuombea tunapona. Si lazima uende hospitali. UDA ndeni hospitali mkufie huko. Sisi hatuna haja ya kwenda hospitali. Tuko na Ezekiel Mombasa na tuko hapo na Apostle Chris hapa karibu, akiomba ati Manyuru. Unajua ile kitu na unajua maana ya pasta. Kuna pasta na mfano wa pasta. Ezekiel ni pasta, Apostle Chris ni pasta, Manyuru ni mfano ya pasta. Oh. So Mr. Speaker, mimi ile kitu najua, ile kitu mimi najua, Raila anakujanga hapo juu, anakuja Jacaranda. Kama si Jacaranda ushaimuona hapo, ndio kanisa iko karibu. So Mr. Speaker, mimi kusema ukweli, wale watu wana support Ruto, wale wanakuja kwa hii bunge kusupport Ruto, ukiangalia mtu kama huyo ana familia, pengine kama ako na mtoto ni mtoto mwenye hawezi kunywa uji kikombe moja, kale kakikombe kadogo na ameshiba, lakini yule mtu anajua maisha ni nini, na ako na nyumba na ako na watoto na analipa renti ya 6,000 ama 7,000 kwa mwezi, hawezi support Ruto. Kwa sababu gani, Mr. Speaker? Tangu Ruto aingie kwa State House, kwanza amefanya State House kama lodging. Unajua lodging mnalalanga ile siku umelipa pesa, unalala kwa lodging, ama ukiwa na dem unapeleka kwa lodging. Sasa Ruto amefanya State House kuwa lodging. Sijui anarudi leo ama anarudi kesho, sijui. Yaani kila wakati Ruto na mimi ni celeb, si rais. Ruto ni celeb. Kila wakati nafaa toke nje atuwamuone. Hata mapresident wa Afrika hawamtaki kwa sababu ya tabia yake mbaya. Huwezi kaa wewe ni kiongozi wa nchi na kila mwezi unatembea, kila mwezi unatembea, na ilhali unasema ya kwamba ati Uhuru na Raila na watu wengine waliiba pesa. Mimi nataka kuwauliza, Raila Odinga alikuwa NTV ama Citizen akihojiwa, akasema number one, wakati walichukua serikali Kibaki na Raila walipata kama hakuna kitu kwa hazina, hawakulia Moi. Jukumu yao ilikuwa watekeleze ile miradi waliambia wananchi. Na unakumbuka hiyo wakati walikuwa wametuahidi, Kibaki akasema nikipita free education itakuwa, vitabu zitakuwa, zilikuwa ama hazikuwa? Wakati Kibaki alitangaza, masiezi wakapinga, alisema nini? Kama hutaki kazi enda nyumbani. Si watoto alisema free from nursery mpaka standard 8, lakini walipata hakuna kitu kwa mtungi. Hawakulaumu Moi wakasema wewe umepora serikali, wewe umepora, wewe umepora, wewe umepora. Walifocus kutafuta marafiki nje. Hizi bodaboda sahii Ruto anatumia slogan ya hustle ya bodaboda. Nani walileta? Ni Raila na Kibaki. Ruto alifanya nini? Hizi zenye Ruto ameleta hizi ni za betri. Hizi zinagwama mvua ikinyesha. Yaani Ruto anakuumiza kifua na bado wewe umemkwamilia. Wewe na kupe hamna tofauti. Ng'ombe imechinjwa lakini kupe imekwamilia tu, haijaamini hii ng'ombe imekufa. So Ruto na kupe ni the same. Wakenya wanaumia lakini yeye amefinya tu, tunaumia lakini yeye anafinya tu. Watu wenye wanavaa sasa, wewe unasema wewe ni macho ya rais, umevaa koti ya kalengine, longi kalengine.
Umevaa kala mbili kwa mwili, ati wewe uko na suti na sport na kiatu ya 2013 ile walikutumia pesa kwa Azimio ukiwa kwa maandamano ukanunua, ndio uko naye. Kusema ukweli, hii bunge Raila anajali mahasla na Raila anapenda wale vijana ambao wanajituma. Kama sio Raila, mimi singekuwa Okanga, nimeng'ara. Hata ukikuja kuambia watu mimi na support Azimio, kweli wanakuunga mkono. Azimio wako na pesa, wanatulinda kila wakati, ni kubadilisha tu. Wewe una macho ya rais na njaa inakuuma, macho ya rais unanunua ugonjwa town, unajua bodaboda inaleta asma, hiyo baridi inakuingia. Kama wewe ni macho ya rais, enda kule State House upewe kazi ya maana. Hata kama hujasoma, kuna wale wananyunyizia maua maji, enda upewe. Hata kufagia, kwani kufagia inahitaji masomo? Hata kupanda miti. So Raila Odinga amejali sisi. Ndio unaona kila wakati Raila akiwa na mkutano, tunaenda pale, tunasalimiana, tunapewa platform. Ruto ni siku gani amepewa hasa ya platform? Ushaimuona? Mimi naambia Deno Mulia kutoka Kakamega Bungoma, utapiga kwa hii bunge nduru miaka yote, hakuna siku utamiti na Ruto, hakuna siku utamiti na Cleophas Malala. Hiyo nakuashua, hiyo nakuashua. Na ile siku utamiti nao watu itakuwa umeota, umezaa mapacha ukashtuka na ndoto imeisha. Sisi tunamiti na president wetu Raila Amolo Odinga na anatupenda. Mwisho, Mr. Speaker, nikimalizia, nimeona mada ingine inakuja hapa ati Raila alisema atasapoti Kalonzo. Mwache kuweka Mheshimiwa Raila Odinga maneno kwa mdomo. Baba alisema mzuri na nukuu, Kalonzo Musyoka tumetembea na yeye kwa muda mrefu, amenisupport. Na watu wengine wanasema ati wakiona Eugene anaenda huku, Kalonzo anaenda huku, wanasema ati Azimio imesambaratika. Azimio iko imara na haiwezi sambaratika, na wako na jukumu kwa chama. Eugene arejesti DAP chama yake, Kalonzo pia afanye hivyo kwa Wiper, na akasema ya kwamba hapa vinara wa Azimio, Kalonzo anataka, Eugene anataka, Wajackoyah anataka, na akasema tutaenda kwa rumu moja, tukae pamoja, tuelewane. Na akasema kwamba mimi sina shida ya kuunga Kalonzo mkono Musyoka, sina shida. Hakusema nitaunga, alisema yeye ana shida, lakini candidate ambayo tunaona mbele, yule ako na nguvu, yule Ruto anaogopa ni Raila Amolo Odinga, hakuna mwingine. Hata mimi nikiwekwa kwa hiyo panel napeleka Ruto nyumbani. I'm smart. So Mr. Speaker, mimi nataka niambie watu wa Kenya Kwanza, mimi kama Nuru Okanga nataka niambie Kenya kwisha, endeleeni kulia, endeleeni kuvaa vibaya mkisapoti huyo mjamaa wenu, huyo jamaa kutenga, anasema sijui kadi ya NHIF. Hapa Mama Lucy Gachagua amekuja akatengea wagonjwa. Gachagua mgonjwa anakufa, lakini unamtengea, unasema serikali iko imara, tumetenga 6,000 na hata sio zako, ni za Red Cross. Kwa hivyo tunaambia serikali ya Kenya kwisha. By the way, mambo yamebadilika. Kama wewe ni mwanaume, enda Mount Kenya, uza Ruto huko. Juzi umesikia Sabina Chege, na Sabina Chege ameisha. Kwani mama alikuwa mgonjwa? Mr. Speaker, nilikuwa nimesahau. Allow me to say that. One minute, one minute. So nauliza Sabina Chege, ulikuwa mgonjwa ama ulikuwa wapi? Mama alikuwa mrembo na amebaki na kichwa peke yake. Kichwa. Sabina Chege, kumbe ukitoka Azimio unakonda sana. Sabina Chege jana nimemwona akiongea nikashindwa hii ni skeleton ama ni mtu. Amebaki kichwa peke yake, matako hakuna, matiti hakuna. Wewe kwani unamtongoza? Hawezi kupenda wewe, hauna pesa. Kuja.
Wewe huna pesa.
Anaangalia nini? Ako na pesa.
Enda kwa muhindi ufanye kazi.
Mwanaume ni makende.
Wewe hauna.